Asante kwa kututazama Ngosha TV magazeti mubashara. Kuwa karibu na mimi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Okay, ndugu wapenzi wa Tanzania, wapenzi watazamaji wa Ngosha TV, leo ikiwa ni siku ya Jumamosi, Mei ya tarehe 23, napenda kukukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti ya Tanzania. Basi kama ilivyo ada, leo tunafungua gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti kurasa za mbele kabisa hapa leo jiri siku ya leo anasema kwamba saa 7 mchana hawa nyota 6 mali ya Simba. Okay, saa 7 mchana hawa nyota 6 mali ya Simba. Twende kwenye ligi huko barani Ulaya, Bundesliga. Leo Jumamosi ni Bayern Munich vs Frankfurt. Hii itakuwa ni saa 1:30 usiku. Aha, okay. Hapa nasema kwamba cheki mkwara wa Ruiz kwa Simba. Okay, wachezaji tulikuwa wa majalala hatari. Okay, wachezaji hao. Okay, dili nzito dilema. Okay, mastreka tukutane taifa, serikali yazibeba klabu, mashabiki 10 tu uwanjani. Okay, gazeti la Mwanaspoti tukiligeuza nyuma upande wa michezo na burudani siku ya leo ya Jumamosi linatujuza kwamba deal done, EPL kuku ya kubali bilionea bin Salmani kuinunua Newcastle United. Okay, na mambo ya EPL uko basi. Twende gazeti la Mtanzania fikra ya kinifu siku ya leo, siku ya Jumamosi, kurasa za mbele hapa inatujuza kwamba siku 28 kuamua hatima wanafunzi kidato cha sita. Serikali yatoa ratiba ya mitihani kuambatana na ile ya ualimu. Vyuo vikuu vyatakiwa kupanga ratiba kufidia siku wanafunzi walizokaa nyumbani. Okay, hapa nasema kwamba Katoliki walia kutishwa kiuchumi, serikali kuingilia katika kati, wasema korona bado ipo, wasisitiza watu kuendelea kuchukua tahadhari. Okay, mtoto aopolewa kwenye shimo la choo, habari picha hii hapo. Na hapa nasema kwamba ni habari yapata pigo. Okay, viti maalum Chadema nao waanza kupuputika. Viti maalum Chadema nao waanza kupuputika. Okay, gazeti la Mtanzania hili kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani nasema kwamba korona majeraha kupunguza thamani ya Leonsen. Leonsen huyo. Okay. Kwenye michezo hapa kama miamba yote VPL kukutana Dar es Salaam, viongozi wa klabu watema cheche. Okay, mambo ya EPL. Okay, gazeti la Nipashe siku ya leo, siku ya Jumamosi kabisa, tulivu, kurasa za mbele hapa inatujuza kwamba Mbowe wengine walikimbia Chadema wakiibua shutuma. Okay, ACT yatoa msimamo Membe kuwania uraisi. Okay, na hapa nasema kwamba ripoti ya CAG moto bungeni, bunge lataka vigogo kibao washughulikiwe. Aha. Hapa nasema kwamba tarehe mtihani kidato wa sita yatajwa. Taarifa zaidi tutaipata katika ukurasa wa pili. Hapa kwenye michezo ligi kuu bara, bila mashaka ukurasa wa 23 utapata hiyo taarifa. Okay, tukigeuza nyuma gazeti la Nipashe upande wa michezo na burudani nasema kwamba Simba Yanga hakuna kulala. Okay, ligi kuu bara sasa bila ya mashabiki yapangwa kuchezwa katika vituo. Shilingi milioni 417 zatengwa kwa ajili ya posho na malazi. Okay, twende gazeti la Mwananchi. Mwananchi kurasa za mbele kabisa hapa leo inatujuza kwamba kwenye habari ya elimu kuu Ndalichako asema mitihani kidato cha sita Juni 29, matokeo ni Agasti. Mitihani kidato cha sita Juni 29, matokeo ni Agasti. Taarifa zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Kwenye habari kotini kunasema kwamba mawakili wachuana kuhusu ushauri ubunge na ubunge wa Mwambe. Okay, gazeti la Mwananchi bado tunalo kurasa za mbele hapa inatujuza kwamba kamati yaanika madudu katika taasisi za umma, yaeleza bunge zinakiuka taratibu na baadhi zina changamoto za mifumo. Okay.
Tasi yataka PSSSF ifanye tathmini kama inaweza kulipa pensheni kwa siku zijazo. Okay, kamati ya haki ya anika madudu katika taasisi za umma. Okay, jamii hapa inasema kwamba jinsi askari alivyomwokoa mtoto aliyetupwa shimoni kupandishwa cheo leo. Taarifa utapata katika ukurasa wa pili. Na gazeti la Mwananchi tukigeuza nyuma huku upande wa michezo na burudani linatujuza kwamba ligi kuu kuanza na viporo, viongozi klabu wafunguka. Aha, okay, twende gazeti la Uhuru. Uhuru kurasa za mbele kabisa hapa natujuza kwamba Lulu Diva angekuwa biashara samaki. Aha, Lulu yo. Okay, hapa nasema kwamba Riziki Pembe Juma, waziri Ngangari, mkali wa chapati. Waziri Ngangari mkali wa chapati ajijengea jina Zanzibar kwa kusimamia elimu bure chini ya Rais Dr. Shein. Asimulia jinsi mumewe anavyonogewa na chapati zake kiasi kuwa haridhiki na mapishi ya mwingine yoyote bali yeye tu. Awapa siri wasichana namna ya kupata mikopo kirahisi wajiendeleze kielimu. Aha, inapendeza. Profesa Ndalichako ataja tarehe mtihani kidato cha sita. Taarifa yote ipata katika ukurasa wa 3. Okay, gazeti la Uhuru hili tukiligeuza nyuma upande wa michezo na burudani linatujuza kwamba Fahim atema nyongo, kadi Jakopa ataka nizamu. Okay, hapa sema kwamba bondia wa kike atamani ulingo. Okay, Yanga Princess, Yanga Princess yampa 5 JPM. Okay, twende gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kurasa za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba ratiba mitihani kidato cha sita yatoka, yamekwisha mpakani. Yamekwisha mpakani. Hapa nasema kwamba CCM yampongeza JPM mapambano na corona. Taarifa zaidi tutaipata katika ukurasa wa 18. Hapa nasema kwamba bunge latoa maazimio 15 kukabili madudu yaliyoelezwa na CAG. Okay. Aha. Hazina ya wabana waliokopa dawa za viruirui. Hazina hiyo. Gazeti la Habari Leo kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani linatujuza kwamba Enrique alia soka kuchezwa bila mashabiki. Okay, kisa hapa sio kwamba ligi kuu sasa kuchezwa Dar es Salaam. Yanga yatangaza ratiba ya mazoezi. Habari picha yapo viongozi hao. Basi twende tuangalie gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari siku ya leo kurasa za mbele hapa inatujuza kwamba Waitara Chadema imeparalaizi. Waitara huyo akasema Chadema imeparalaizi. Okay, asema chama kimeishiwa ajenda na kimekithiri ufisadi wa kutisha unavyofanywa na Mbowe. Aeleza makubwa yaliyofanywa na Rais Magufuli yanayovutia wengine kutoka maeneo kutoka chama hicho. Wabunge madiwani waendelea kukikimbia na kuhama vyama vingine. Hapa nasema kwamba Profesa Ndalichako atoa maelekezo kwa wanafunzi kidato cha sita na vyuo, atangaza ratiba ya mitihani kuanza Juni tarehe 29. Okay. Hapa nasema kwamba tumekamilisha ilani ya uchaguzi CCM. Okay, na gazeti la Jamvi la Habari kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani linatujuza kwamba ligi kuu kupigwa kituo kimoja tu, daraja la kwanza na la pili kuchezwa kituo cha Mwanza. Okay, Ruisi kurejea ndani ya siku 3 zijazo. Bumbuli. Ruisi huyo. Okay, hapa sema Ndayagire sikufuatilia mazoezi Escape 1. Aha, taifa utaipata katika ukurasa wa 22. Twende Tanzania Daima, sauti ya watu. Kurasa za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba kwenye habari TEC wasisitiza waimbaji kutoimba ibadani. Kwenye habari nasema kwamba mawaziri 10 Sudani Kusini waambukizwa COVID-19. Aha, kwenye michezo hapa nasema kwamba VPL ASFC da FDL SDL Mwanza. Taarifa zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Viwanja hivyo ambavyo vinatarajiwa kutangaza ili kuweza ligi kuu Tanzania bara basi iweze kufanyika katika hivyo viwanja ila bila mashabiki. Hapa nasema kwamba mitihani kidato cha sita kufanyika Juni 29. Okay, CCM wahaha kumzuia Mbowe wenzake wasirudi bungeni. Habari picha yapo. Waziri wa Kikwete afunguka corona. Okay, DC Kirwa amsimamisha bosi wa BMU Masoko. Okay, hapa kama shehe auawa kwa mapanga mkoani Singida. Taarifa zaidi utaipata katika ukurasa wa 19. Tanzania Daima, sauti ya watu, kurasa za nyuma hapa tukuligeuza na tujuza kwamba Kipute Dar es Salaam Mwanza tu. Aha, Kipute Dar es Salaam Mwanza tu, wachezaji kupimwa, mashabiki marufuku. Okay, Simba yajipanga, Yanga yarejea na mkwasa. Hapa nasema kwamba Tishi Shimbika Bamba aitamani jezi ya Taifa Stars. Okay, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndio magazeti ambayo nimekuletea siku hii ya leo. Kama ulikuwa hujafuatilia channel, basi hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe. Bonyeza hicho kitufe ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali tunapokutumia hapa Ngosha TV, tukianza na asubuhi na magazeti, mchana na taarifa za habari na yale yaliyojiri nje na ndani mwa Tanzania. Yote tutakujuzeni kwa kupitia Ngosha TV. Na watakieni Jumamosi njema kabisa na tulivu, tukiwa tuko mbioni kabisa kukamilisha mwezi mtukufu wa Ramadhani na kuweza kuingilia katika sikukuu hizo za kuweza kuadhimisha mfungo wetu, na imani Mwenyezi Mungu amezisikia sala zetu. Na nawatakia Jumamosi njema iliyotulia na asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.